Welcome back. Thousands of families that were displaced by the current floods being witnessed in the entire western region and are camping in safe grounds will receive a weekly stipend. The money will be paid directly to their mobile phones based to the mobile phone-based money transfers. Thousands of those affected in Kakamega County have been requested by their governor, Wycliffe Oparanya, to submit their payment details to officials before Monday. Busia Governor Sospeter Ojaamong warning that more families will be affected by the floods and the situation is already dire. The stipend will cater for other needs as affected families have already received basic needs such as food and mattresses.
Ni maji ilitufuruka ikajaa kwa nyumba, majirani wakakuja wakatusaidia, tukatoka tu mimi na familia yangu.
Kaa pale, kukula ni shida, tunaumwa na umbu. Watoto saizi ni wagonjwa na tuko na mtoto mwenye ako chini ya mwaka mmoja. Hata mama mwenyewe pia ni mgonjwa.
Chakula ikija mpaka unataka kitoweo ya kulia hiyo chakula, si ndio? Ndio serikali ya kaunti imeamua, na hiyo pesa itakuja moja kwa moja kwa simu yako. Ndio mpaka upeane simu sahihi, ile simu wewe mwenyewe unatumia. Ukiona wewe una simu na mtoto wako ambao unamjua vizuri, unaweza kuonyesha hiyo pesa, basi unamwambia peana simu yako.
Unajua mafuriko haya yakiisha, hawa wananchi penye wametoka nyumba zao zinaathirika. So mkileta chakula, mkumbuke baada ya hizi floods watahitaji mabati, watahitaji misumari, watahitaji kujenga nyumba zao tena. Tafadhali tungependa kuomba serikali kuu ikifanya kazi na serikali ya kaunti ihakikishe kwamba nyumba za wale watu ambazo ziliharibika zimetengenezwa tena.